Na mara nyingi hawa wenye chumba na sebule ndo wanakuwaga naingia toka, tofauti na yule ambaye akiamka anakiona kila kitu. Yani sebule ndo hapo hapo, jiko lipo hapo hapo na vitu vinaofanana na hivyo. Hawa sana sana hatuwezi tukawalaumu sana. Sana sana hawa ambao wenye chumba na sebule, umetembelewa na marafiki, mmekaa sebuleni, mnaangalia TV, mnasikiliza redio, mnasikiliza Mkoleni, mmekaa pale, mtu ana shida na kitu fulani, labda ana shida na pesa labda ama na kitu chochote kile. Sasa wewe unaona uvivu mwenye kwako, sasa unaona uvivu kunyanyuka kwenda kumfuatia mtu labda kipo chumbani kwako, wajikuta yule yule rafiki kwa sababu unamwamini best yako na vitu vinafanana na hivyo, wewe ndo unamwagiza nenda pale pale chumbani kwenye kitanda tu, ile drawer ya juu vuta tu pale, utaiona sio kuna buku sio 2000 ile, hebu lete tukanunue chochote tupike saizi, muda umefika, mchana ndio huu, na vitu kama hivyo. Kwa unajikuta wewe badala ya kunyanyuka unamwagiza rafiki ama ndugu ambaye kafika ndio aende kukuchukulia kwenye chumba chako. Umeweka nini si hatujui. Kisafi ama sio kisafi sisi hatujui. Lakini hii inakuwaje? Ni uvivu, ni kutokufahamu, ni kutokuheshimu chumba chako kwamba kila mtu ana uwezo wa kuingia, ni kumwamini mtu pia. Yawezekana ukawa unamwamini sana mtu, yani kwamba hawezi kufanya chochote, hawezi kuniibia au hawezi kufanya chochote katika chumba changu. Kwa hiyo unajikuta yoyote yule ambaye kakutembelea unamkaribisha chumbani kwako. Mmekaa sebleni, lakini akitaka kitu unaona uvivu kunyanyuka mwenyewe, unamwagiza mtu. Na hii ndo tunaona mengi. Uta sasa mkija kukosana huko mbele ya safari ndio hayo yanayokuja kutokea chumbani kwake. Chumba kina mitandabui kama vile store na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa nini usinyanyuke mwenyewe kwenda kumfuatia mtu kitu chumbani kwako? Yaani unaamini vipi watu? Achana na hiyo, kuna kuibiwa pia vile vile. Baadaye unakuja kulaumu watu.